Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Haya, wabongo bwana, wape kitu tu, alafu wao watakiendeleza. Wape nafasi ya kuongea au kuandika, wataandika na kuongea. Wanaweza wakakuchefua ujue, ingawa nafasi umewapa wewe mwenyewe. Sawa. Bidada Nandy amejitosa kabisa kwenye maji ya wabongo dumbwi, akaogelea, akaomba kupewa ushauri ni nini akifanye awe Nandy wa aje kwa mwaka 2019, sio aje nyimbo ya Alikiba, yani awe Nandy wa namna gani? Ndio nilichokuwa nakiongelea hapa. Basi na mimi kwa kuwa ni memba wa kile chama cha CCWC, yani chama cha wasoma comments, nikaambiwa wewe soma hiyo. Na mimi nazisoma comments ambazo Nandy ameandikiwa kwenye ukurasa wake Instagram kama ifuatavyo. Comments nyingi zinamtaka Nandy aolewe kwa mwaka 2019. Zipo zinazomtaka aolewe na Bill Nass. Sijui kama litawezekana, but anyways. Lakini huyu hapa jamaa anasema ule mchupi uliovaa 2018 usiuvae tena. Haya, uje na kolabo ya wasanii wa kimataifa zaidi. Ehe, huyu hapa anasema imba kama Jay-Z. Saa Nandy na Jay-Z. Haya, natamani uolewe uwe na mtu na kuomba upate mume mwema. Sawa. Huyu hapa anasema tunataka ufanye kolabo na mwanamuziki wa Afrika Diamond. Na huyu akasema usirudie ujinga uliofanya na Bill Nass. Mbona kama Bill Nass anatawala humu? Huyu hapa anasema if you get into a relationship with somebody make it private. Ukifanya show off basi tu utaharibu. Alafu pia anasema usije ukavaa makalio ya bandia. Usitumie madawa ya kukuza makalio. Ridhika na jinsi ulivyo. We ni mzuri sana na una umbo zuri. Sawa. Huyu hapa pia anasema uwe unavaa stara sana, usivae nguo tupu, labda ukiwa kwenye show kwa kuwa uko kazini. Baada ya hapo uvae nguo za heshima kama hiyo suti ambayo alivaa kwenye hiyo picha ambayo aliposti. Sawa. Nandy, ufanye makubwa zaidi. Huyu hapa pia anasema nilitaka uwe na familia. Huyu pia anasema anatamani ufanye kolabo moja tamu sana na Alikiba. Kama nilivyosema, wabongo wewe wape nafasi tuwaitumie. Huyu kasema acha mziki, fanya siasa. Sana Nandy na siasa. Haya, huyu pia anasema fanya kolabo na Rihanna. Huyu hapa pia anasema mwaka huu usisahau chupi zako kwa mwanaume yeyote yule. Sawa. Na huyu hapa tunamalizana huyu ambaye anasema anatamani kuona kolabo yako tamu pamoja na Hamisa Mobetto. So hizi hapa ni moja kati ya comments ambazo zimenifurahisha na mimi nikaona sio kesi kubwa kukuletea wewe. Washikaji walikuwa wana comment nini kwenye post ya Nandy alikuwa akiomba ushauri, lakini zile posti za kusema kwamba asirudie kufanya kile kitu alichofanya na Bill Nass zimekuwa nyingi sana, na zile ambazo zinamtaka aolewe zimekuwa nyingi zaidi. Zaidi ya hapo kuna watu wameomba kolabo yake yeye na Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Nandy, kazi yako kufanyia kazi kile ambacho umekiomba tukuletee na sisi tumekileta. Anyways, ili upate updates zote kuhusiana na mastaa, you just make sure una subscribe YouTube channel yetu @SamMisago, unatembelea fan page zetu za Instagram, Facebook @SamMisago na ile Twitter SamMisago TV. Ushauri wangu mimi kwa mwaka 2019 Nandy, au ngoja niache.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.